Vipi mambo Masela, vipi mambo Masista du, vipi mambo Semen Bas, vipi mambo? Bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Sambamba na alichosema mkurugenzi wetu wa mawasiliano, labda Watanzania wafahamu kwamba CUF haipati ruzuku kwa upendeleo. Watanzania ndio waliamua, pamoja na kulalamikia matokeo ya uchaguzi wa 2015, Watanzania ndio waliamua, na waliamua kipindi ambacho hatuna uhakika kwamba hata Lipumba mwenyewe alipigia CUF kura kwenye wagombea wake, kama hakuwapigia kweli CCM. Kwa hivyo tunachosema ni kwamba be it as it may, amri ya mahakama ilishazuia ruzuku. Pamoja na amri ya mahakama iwepo au isiwepo, Lipumba ambaye sio mwanachama wa CUF hana mamlaka yoyote ya kumwelekeza Jaji Mutungi ambaye pia anakabiliwa na kesi zingine za kughushi ambazo sitaki nizungumze sana kwenye hizo, kumpa fedha za chama. Fedha za chama zinawekwa kwenye akaunti ya chama ambayo Baraza Kuu ilishaliteua na katibu mkuu wa chama Seif Sharif Hamad alishamwelekeza msajili. Labda na jambo la mwisho, katibu mkuu wetu anatuambia kwamba CUF ilianzishwa si kwa ajili ya ruzuku. Ruzuku CUF inaipata kutokana na matunda yake ya kupigania demokrasia. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu anaota huko wakati kampeni zinafanywa alikuwa anavinjari, anakunywa juisi, anakunywa wine, soft wine, leo aje atizame kwamba kuna fedha za bure za kuokota mezani, hizo hazipo. Na ruzuku ya CUF haiwezi kafanyiwa chekundu cheusi. Kwa hivyo taarifa fupi ni hiyo. Kwa hivyo be it as it may, be it as it may, kama mkurugenzi anavyosema, kama walifanikiwa kuiba 360, 369 zinatokea puani, kwa sababu tayari kuna kesi zinazohusiana na huo wizi wa fedha.
Kama walifanikiwa kuiba zile 360 9.
Na tutoe pia wito kwa TAKUKURU na jeshi la polisi. Wakati mwingine jeshi la polisi lilipambana na vijana wetu hadi mahakama ikaamua wako huru. Basi waoneshe nia ya kupambana na Mutungi ambaye hana kinga ya kushtakiwa na Lipumba, kwa sababu wizi wa fedha ambazo wanaofanya ni fedha ambazo ni haki ya CUF, ni haki ya kila mwanachama wa CUF, na ni ambayo inatakiwa iwekwe kwenye utaratibu ambao umewekwa na Chama cha Wananchi CUF, lakini si kwa wanachama wa CCM au wawakilishi wa CCM.
Mzirai, mimi nilikuwa nataka niulize hapo hapo kuhusiana na upande wa nani, akaunti zile ambazo zilikuwa zimefungwa. Upande wa Profesa Lipumba walitangaza juzi kwamba zile akaunti zimefunguliwa, zile akaunti ambazo zilifungwa. Sasa hiyo imekaje kwa upande wenu kuhusiana na zile akaunti ambazo zilikuwa zimefungwa na sasa hivi wametangaza kwamba zile akaunti zimefunguliwa? It means kwamba muda wowote wao upande wao wanaweza kupata ruzuku, wanasema.
Sasa huo ndo uenda wazimu, kwa sababu akaunti za CCM, kwa mfano mimi siwezi kuzungumzia akaunti za CCM au za Chadema. Lipumba hana, na hata wakati mwingine tunalaumu msimamo wa vyombo hivi vinavyo regulate vyombo vya habari, kwa sababu Lipumba hana mamlaka ya kufunga wala kufungua akaunti zetu. Hata akaunti ya wizi aliyofanyia, alifanya wizi wakati zilikuwa hazijafungwa. Kwa hivyo kwa hilo swali linalosema kwamba akaunti zimefunguliwa, akaunti zimefunguliwa, aidha zimefunguliwa aidha kwa kudukuliwa. Maana wameshaonyesha ni wezi, ina maana labda kama wamedukua hizo akaunti, na sisi taarifa tutaziwakilisha kwenye vyombo husika vya dola, kwa sababu wizi wa mchana kweupe uliofanywa na Lipumba na wenzake haturuhusu ufanyike tena.
Kuna injunction kwa benki. Sasa benki watafunguaje bila kuwa na injunction?
Kwa hivyo sisi labda wanachama wetu waelewe kwamba sisi hatutegemei ruzuku ya CUF kwamba ilindwe na mahakama. Ruzuku ya CUF inalindwa na katiba ya CUF na wanachama wa CUF. Na safari hii nadhani tumeshatoa msimamo kwamba baada ya hizi kesi kuisha, na hata hapa tunavumilia tu kwa sababu viongozi wetu wa kitaifa wamesema msiende kumuondoa Mutungi au msifanye maandamano au msifanye nini. Lakini ikiwa itafikia hatua ya kwenda kuandamana kumtoa Lipumba Buguruni, ni kitendo cha dakika moja.
Wanaishi kwa matumaini. Umeona bwana? Ehe, wanaishi kwa matumaini kwamba wanasema akaunti sijui mawilayani zimefunguliwa. Hakuna akaunti iliyofunguliwa kwa sababu sisi tumepeleka court injunction katika benki, na ndio benki maana yake wakazi block akaunti zote. Kwa hiyo benki hawawezi ku release Hiyo akaunti kuiacha wazi mpaka wapate oda inayoonyesha kwamba jambo hili limekwisha. Oda hiyo haijatoka.
Lakini je, mmechunguza hili swala kama limefunguliwa ama haikufunguliwa?
Wapo viongozi wetu wa wilaya huko ambao nao nani wameenda kuchungulia leo asubuhi, hamna kitu. Akaunti zimefungwa, na hata kama zikifunguliwa, tuchukulie kwamba zimefunguliwa, hakuna kitakachoingia. Hakuna, kwa sababu hela hiyo bilioni 1 na milioni 400 bado iko salama hazina na inasubiri tumuondoe Lipumba atoke pale, sisi chama kirudi katika utaratibu wake, tupange matumizi sahihi, sio mambo ya ubabaishaji ambayo anafanya Thomas Malima na Kambaya na mwenzake na Lipumba. Kwa hiyo na swala la kumtoa, labda swala la kumtoa Lipumba tulikuwa tuna opti kwamba tutumie njia ipi, kwamba tukusanye nguvu kazi twende pale tukashughulike nao, au tutumie njia hizi za kisheria. Mwalimu Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wetu, akasema hapana, sisi kama kuvumilia tushavumilia vya kutosha. Kuna uchaguzi wa Zanzibar kule ambao ni mkubwa zaidi, kama watu Ikulu mawakilishi karibuni 27, madiwani karibuni 50 wamenani huko wameondolewa, na tumeendelea kuwa na subira na kulifuatilia swala hili katika njia ya kidemokrasia. Akasema tusiharibu image ya chama chetu. Labda Lipumba anakusudia kwamba watu waende pale wakafanya vurugu, alafu litokee la kutokea liweze kuleta sintofahamu. Lakini tuna nguvu kubwa na tuna uwezo mkubwa kabisa kabisa wa kuweza kushughulika na. Kwa sasa hivi tunaona kwamba njia hii ya mahakama bado iko salama na inaweza ikatenda haki, lakini kama ikiwa vinginevyo, basi tutatangaza maamuzi ya kushughulika na hawa wasaliti na vibaraka wote kwa ujumla.
Naitwa Rashidi Mrisho, ni mwanafunzi wa saikolojia mwaka wa pili kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Natazama Icon TV, the best online TV.